Mengi kwao.
Boy, I have to back the grave. Good morning. I've been sleeping for too long, I ain't on it. They buried me in black suit, black tie. I'm alive and I woke up looking fly. So from now on, you can call me Lazarus. From now on, you can call me Lazarus. From now on, you can call me Lazarus.
Makofi mengi, makofi mengi.
Can't burn in a life, man. Oh, in a rise and boast. Yeah, we give thanks and we need it the most. We have to give thanks like we really supposed to be thankful. Blessings all for my life and my thank God for the journey, the earnings are just for the plus. And gratitude is a must. Yeah, me see blessings fall by my right hand. But I toast for the friends that take off every load. One time did sit down in a class and we board dead. Police said the road and we go on with the road.
Yes, I got stacks, I got stacks. You ain't deal, you ain't deal. I ain't mad, I ain't mad. In that fucking Pontiac, and you know I drive all my sizzling to the back. Renting all these cars, 'cause all these niggas cap, these niggas cap, these niggas cap.
Dance I done dance, put a lick. Yeah, dance I done dance, put a lick. Pitney now, all man again. Now all man again.
Makofi mengi kwao.
Some girl, a beg friend. Pitney now, all man again. Ciao. Pitney now, all man again. Ciao. Pitney now, all man again. Grab a girl, grab a man. Then wine fast, wine slow. Bust a wine pan chow. Wine fast, wine slow. Every girl want wine pan chow.
Mengi kwao. Makofi mengi kwao. Makofi mengi kwao. Piga makofi mengi. Makofi mengi. Asante, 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 asante sana, asante. Asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana.
Asanteni.
Asanteni sana elimu yetu.
Asante sana elimu yetu.
Asanteni sana elimu yetu, asanteni sana.
Hicho ni kikundi cha elimu yetu. Nilikianzisha, ni taasisi ambayo nimeianzisha sasa ni miaka 7 toka nianzishe, na ninadili na natoa elimu kwa rika zote, kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya mtu mzima katika kitengo cha talent education. Kwa hiyo hawa ni vijana ambao nimewalea mimi kuanzia level wadogo kutoka kwenye shule zao Na mpaka sasa hivi wameanza kujitegemea sasa. Vijana hao unaowaona, rika la vijana hao wakubwa wako zaidi ya 300 kwenye kituo changu. Kwa hiyo kijana anapokuja tunamuuliza anapenda kitu gani ambacho hapati nafasi cha kukifanya. Kwanza tunamfundisha faida na hasara ya hicho kitu, alafu baadaye tunaanza kumjenga kisaikolojia kutumia masomo ya mentoring pamoja na masomo ya kujiongoza yeye mwenyewe, kwamba anapokuwa anakifanya kitu ajue anakifanya kwa manufaa gani, kuanzia kiafya, kimwili, pamoja na kuangalia malengo yake makubwa. Kwa hiyo hapo ni vikundi tu viwili ambavyo vimekuja. Kuna vikundi vingi, maigizo, wachekeshaji, wapiga sarakasi, music kama kupiga vyombo vya muziki. Kwa kweli dada Hanifa aliweza kutembelea kituoni kwangu jana, nikamwambia hapana, lazima kwanza mimi niazimishe kwenye kata yangu. Jana ilikuwa ni siku ya vijana kwenye kata yangu, nikamwambia na huko lazima tufike kwa sababu huko kuna vijana wenzetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha sana siku moja upate nafasi ya kuja kutembelea elimu yetu. Kwa majina kama alivyosema, mimi naitwa Amos Kasaramba, ndo mkurugenzi wa hiyo shirika na ndiye mwanzilishi. Asanteni sana.